Okay. Karibu tena mara hii nyingine kwa hili somo letu ambalo tunaenda kujifunza kwa habari ya masuala ya kazi za fasihi katika lugha ya Kiingereza tunaenda kusema ni written literature. Written literature. Written literature ni fasihi andishi au kazi za kisanaa zilizowasilishwa kwa njia ya maandishi. Wasanii wengi wa kazi za sanaa mbalimbali huwa wanawasilisha mawazo yao katika mfumo wa maandishi. Kwa hiyo tunabidi tujifunze namna ya kazi hizo zinavyowasilishwa kwa njia ya maandishi. Kazi hizo zinavyowasilishwa kwa njia ya maandishi na makundi yake pia, kuweza kuelewa kila kundi la kila kazi. Kwa hiyo tunajifunza katika swala la written literature. Katika hii written literature tutajifunza kazi kuu tatu za fasihi andishi ambazo tutaenda kuziangalia kama ifuatavyo. Katika hii fasihi andishi au written literature tutaenda kuona kundi la kwanza la kazi ya fasihi katika mfumo wa maandishi ambayo inaitwa novel. Novel hiyo ya kwanza ya kijani, novel ni kazi ya kifasihi na tutaona umbo lake na inaandikwaje na jinsi inavyokuwa. Lakini pia tuna kundi la pili, hiyo ya blue ni play. Hiyo ya blue ya pili hiyo ni play. Tutaona play ni nini na inawasilishwaje katika masuala ya kifasihi katika kuandikwa. Lakini kundi la tatu tunaoliona hapo tunaona ni poetry. Poetry hii inajihusisha zaidi na nini na umbo lake likoje? Haya ni mashairi, tutaona kwa undani zaidi. So tuanze na hiyo ya kwanza ambayo ni novel, tuone maana yake na umbo lake. Tuanze na hiyo ya kwanza ambayo ni novel. Novel is a fictional story written in prose. Hii ni maana ya novel. Novel ni nini? Is a fictional story. Neno fictional hilo jekundu, unaona kwamba fictional ni hadithi za kutunga. Kwa hizi ni story ambazo mtu mwandishi au wa kazi ya sanaa anatunga hiyo story katika lugha ya kisanaa. Ndio maana tunasema is a fictional story written in prose. Hilo neno prose linamaanisha lugha ya kisanaa. Kwa hiyo mwandishi anakaa chini anatunga story kwa lugha ya kisanaa ambayo lugha hiyo itawasilisha mawazo yake. Kwa hiyo hizi ni hadithi za kutunga zinazowasilishwa na mwandishi kwa lugha ya maandishi. Sasa ipi ni mifano ya novel? Hiyo hapo ni mifano ya novels ambazo kwa kidato cha tatu na cha nne waweza kushughulika nayo kwa sababu ndio imekuwa selected kwa ajili ya national examination. Ya kwanza kabisa ni Unanswered Cries. Unanswered Cries. Hii imeandikwa na Ousmane Konté. Ousmane Konté. Na ya pili ni Passed Like a Shadow. Passed Like a Shadow imeandikwa na Bernard Mapalala. Passed Like a Shadow imeandikwa na Bernard Mapalala. Lakini ya tatu ni Weep Not Child imeandikwa na Ngugi wa Thiong'o. Weep Not Child imeandikwa na Ngugi wa Thiong'o. Lakini pia ya nne ni The Interview. The Interview imeandikwa na P Ngugi. Lakini pia namba tano ni A Wreath for Father Mayor. A Wreath for Father Mayor imeandikwa na Essien Ndunguru. Lakini pia Spared. Spared pia imeandikwa na SN Ndunguru. Hii ni mifano ambayo unaweza ukakaa chini na kuanza kusoma kitabu kimoja baada ya kingine, lakini hapa sisi tumejaribu kukupa mifano ili kupata utangulizi ambao umenyoka, ili ukae ukijua kwamba kwenye novel ninashughulika na vitabu gani. Yes, hizo ni novel. Tukienda kwa upande wa pili wa play, tutaona play zenyewe zimekaeje na zina muundo gani. So let us go to play. Yes, hizi play sasa, play, neno play kama unavyoliona hapo Play ni nini? Anasema is a form of literary work written in dialogue and it has to be performed on the stage. Anaposema is a form of literary work, ni aina ya kazi ya fasihi. Anasema written in dialogue means imeandikwa katika mfumo wa kidialojia. Hii ni kazi ya kisanaa ya fasihi andishi ambayo inaandikwa katika mfumo wa kidialojia. Hilo neno jekundu dialogue means hizi ni kazi zinaandikwa kwa mfumo wa majibizano. Mfumo wa majibizano. Na anasema it has to be performed on the stage. Mara nyingi hizi ni kazi za sanaa, kwa jina jingine tunaziita maigizo, sanaa za maigizo, lakini zinakuwa katika muundo wa kuandikwa. Yale maigizo ambayo watu wanaigiza jukwaani, lakini yanakuwa katika muundo wa kuandikwa. Ndio maana anasema it is in written form ya dialogue. Kwa hiyo ndio maana kwa jina jingine hapo chini unaona it's also called drama. So hizi play kwa jina jingine tunaita drama au maigizo. Kwa ndio maana neno play ukilisoma kwenye dictionary utaona kama ni kama kucheza, lakini play iliyotumika hapo ni kuigiza. Kwa ni sanaa za maigizo katika muundo wa maandishi. Kwa hiyo waandishi hutumia lugha ya kifasihi kuandika hadithi, kuandika igizo, lakini huandikwa katika mfumo ambao ni wa majibizano. Kwa mfumo huu unaandikwa katika hali ya kwamba mmoja anasema, mwingine anajibu. Vitabu hivi ukiangalia kwa ndani utaona jina la wa kwanza, then jina la wa pili, alichosema wa kwanza na alichosema wa pili. Kama unavyoona hapo chini hiyo dialojia ya watu wawili ambayo unaona wanajibishana hapo. Let us check that dialogue. Ukiangalia dialojia hii unakuja kugundua kuna watu wawili wanajibizana. Wanajibizana. Hivi ndivyo ambavyo play huwa zinaandikwa. Ndani ya kitabu cha play, ukifunua kitabu chochote cha play utaona majibizano kama haya, ndio tunaita dialogue. Ukiona story kama za aina hizi zimeandikwa katika mfumo wa majibizano, hizi hadithi za kutunga lakini zimeandikwa katika mfumo wa majibizano, ujue hiyo ni play. Ndio tunamuona mtu wa kwanza katika rangi ya kijani, unaona anaitwa Oyono, anasema "I want to marry Juliet." Afu mtu wa pili anaitwa Mbia kwa rangi ya blue ameandikwa hapo, anajibu "What is your name and your genealogy?" Huyo wa juu anasema nataka kumuoa Juliet. Huyo chini anamuuliza, je, jina lako ni nani na upi ni ukoo wako? Je, umetokea kwenye ukoo gani au kabila gani? Chimbuko lako ni lipi? Haya ni majibizano ya watu wawili ambao wanajibizana kuhusu jambo fulani. Mara nyingi play au drama zinakuwa katika muundo huo huo, ndio muundo wa play au drama. Lakini hii ifuatayo ni mifano ya play ambazo form 3 au kidato cha tatu na form 4 kidato cha nne mara nyingi katika O level wanashughulika nazo. Ya kwanza ni Three Suitors One Husband. Three Suitors One Husband imeandikwa na Oyono Mbia. Lakini The Lion and the Jewel imeandikwa na Wole Soyinka. Wole Soyinka. Lakini ya tatu ni This Time Tomorrow. This Time Tomorrow imeandikwa na Ngugi wa Thiong'o. This Time Tomorrow. Lakini pia namba nne ni Black Hermit. Black Hermit imeandikwa na Ngugi wa Thiong'o pia. Kwa hizo ni mifano za plays, hadithi za kifasihi, lakini ni katika mfumo wa dialogue, mfumo wa majibizano. Mara nyingi ni maigizo ambayo yanatungwa na waandishi ili yawe yaigizwe, lakini yawasilishwe pia katika mfumo wa kimaandishi. Hiyo ni play. Basi tutaangalia jambo la tatu katika utangulizi ambalo ni jambo la mwisho ambalo ni poetry. Kazi nyingine ya sanaa ambayo inawasilishwa kwa njia ya maandishi, na waandishi wengi huwasilisha kazi hizo kwa njia ya maandishi katika lugha fulani fulani za kisanaa. Tutaona poetry ni nini? Je, tuone what is poetry and its format or form, au muundo wake na tabia yake inaonekanaje ili iitwe poetry. Poetry huu ni ushairi. Yes, kwa hiyo poetry ni, anasema ni nini? Is a writing in a form of stanza and uses rhythm, rhyme and imaginative language to express ideas, Feelings and emotions. Nukta. Anasema poetry is a writing. Writing means ni uandishi au mfumo wa, ni maandishi ambayo maandishi haya au uandishi huu ni katika muundo in form of stanza. Anasema katika muundo wa stanza, ni uandishi wa mfumo wa ubeti. Neno stanza linamaanisha ubeti, ubeti wa shairi ule ubeti. Kwa ni kazi ya sanaa inayowasilishwa kwa njia ya ubeti, lakini anasema and uses, inatumia hilo neno la kijani unaliona hapo, inasema rhythm. Rhythm ni nini? Kwa poetry inatumia mizani, mizani, uandishi fulani wa mistari inayofuatana urefu. Lakini pia amesema rhyme. Rhyme ni mfumo wa kuandika vina. Unaandika sentensi katika mfumo wa vina, ni kama unaandika wimbo. Anasema and imaginative language. Imaginative language ni lugha ya kisanaa. Kwa hiyo wanaandika katika mfumo wa ubeti, katika mfumo wa vina na mizani, lakini pia kwa lugha ya kisanaa. Kwa hiyo mtu anachagua lugha ya kisanaa. Kwa mwandishi anatumia lugha ya kisanaa kuwasilisha. Anawasilisha nini? Tumesema anawasilisha mawazo yake, ideas. Hilo neno uliona hapo, idea. Lakini pia amesema emotions and feelings, na hisia za mtu na mawazo ya mtu anayawasilisha kwa njia hiyo ya ubeti, wa shairi katika mfumo wa vina na mizani, katika mfumo wa lugha fulani ya kisanaa. Kwa hiyo ni ushairi. Kwa kwenye ushairi tunashughulika na poems. Kwa tuangalie what are the examples, mifano ya hayo mashairi ambayo kidato cha tatu na cha nne wanakuja kushughulika nayo na kuyasoma ili waweze kujibu mtihani wa kidato cha nne, lakini pia kutengeneza uelewa juu ya swala la mashairi na ushairi kwa ujumla. Let us see the poems examples, mifano yake. Hiyo hapo ndo mifano sasa ya poetry au poems unazotakiwa kuzisoma kidato cha tatu, na ya kwanza ni Song of Ocol and the Song of Lawino. Song of Ocol and Song of Lawino imeandikwa na Okot P. Bitek. Okot P. Bitek ni Kenya. Lakini pia kuna mashairi mengine yanaitwa Sermons, ni jumla ya mashairi mengi hapo kwenye kitabu kimoja, yameandikwa na Richard Mabara. Lakini pia kuna namba tatu, Growing Up with Poetry. Growing Up with Poetry, hii ni mashairi mengi yaliyowekwa pamoja yaliyoandikwa na David Rubadiri. Professor David Rubadiri ameandika mashairi kwenye hicho kitabu kimoja ambacho tunakiona kimekuwa na mashairi kadhaa ambao form 4 au kidato cha tatu na cha nne pia wanayasoma. Hii ni just a introduction, utangulizi wa subject of matter tunaoita written literature, fasihi andishi, ni utangulizi, sehemu ya kwanza. Kwa sehemu ya pili tutashughulika na jambo moja tu pekee ambalo ni nini? Ni novel mojawapo tutaifanyia uchambuzi wa kina, novel analysis ni sehemu ya pili. Okay, thank you for listening. This is Jumbe Technology. Welcome again and again. Tunakukaribisha sana kuendelea kufuatilia tutorial zetu YouTube na sehemu zinginezo.